Hofu ni mlango wa shetani kutenda kazi, na kile kitu ambacho Ayubu alikuwa na kihofu ndicho ambacho kimempata. Ndio maana tukienda mbele katika Agano Jipya, Biblia inasema kwamba yeye aliye na hofu hakukamilishwa katika pendo. Ukiwa na hofu, ina maana hujafahamu upendo wa Mungu. Ukiwa na hofu, hujamfahamu Mungu kama inavyopaswa. Si ajabu Ayubu ndio maana anakuja kusema kwamba sikujua, sikukufahamu, nilisikia tu kwa watu wakikuzungumzia, lakini sasa nimekujua. Nilikuwa sijakufahamu kama ambavyo inanipasa. Sikujua kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, sikujua kwamba unanipenda, sikujua kwamba unaniwazia mema, sikujua haya mambo, sikufahamu. Kwa hiyo yale yaliyonipata, na hata niliyoyasema, Mungu naomba unisamee, na tubu mbele zako, nageuka. Sikujua. Heri ningejua nisingekuwa na hofu. Heri ningejua nisingekuwa na mashaka. Heri ningejua kwamba umenizingira na ukigo, nisingekuwa na hofu wa kupoteza mali zangu, na shetani asingelipata nafasi. Lakini hofu ilitumika kama mlango wa adui kuingia kwenye maisha ya Ayubu, na hofu inaweza ikatumika kwenye maisha yako kuingia na kutimiza mapenzi ya shetani ndani ya maisha yako, kile kitu unachokiogopa. Ndio maana Mungu mara nyingi katika neno la Mungu zaidi ya mara 300 anazungumza, anasema usiogope, anasema usiogope. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio kwamba nina nguvu, sio kwamba nina uwezo, sio kwamba nina nguvu sana, sio kwamba nina silaha zilizo bora. Anasema kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Anafahamu kwamba kama Mungu akiwa upande wako hakuna kitu ambacho kitaenda kinyume. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna ugonjwa ambao utaweza kusimama katika maisha yako. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna virusi ambavyo vinaweza kustahimili kwenye mwili wako. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna chochote kinachoweza kuathiri afya ya mtoto wako, ya mzazi wako, ya kwako mwenyewe, ya yule mtu ambaye unamwekea mikono kumwombea. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna ambacho kinaweza kusimama kinyume. Lakini ukiwa na hofu, usipofahamu kwamba Mungu yuko upande wako, utaweza kusimama katika mamlaka ambayo unayo. Neno la Mungu nasema usiogope, usiogope, usiogope. Hata ambapo unaona changamoto na shida, unaona ugonjwa unakusonga, unaona mateso yanakusonga katika maisha yako, neno la Mungu nasema usiogope, uwe na imani, uwe na moyo mkuu. Mungu akamwambia Joshua kwamba kuwa na moyo mkuu na wa ushujaa, usiogope, usiogope.